Mwenyewe umekuwa shahidi, mchezo ulikuwa mzuri, lakini mchezo ulikuwa mgumu. Kila timu tunakutana nayo sio rahisi, wanazidi kupambana nao wapate matokeo, lakini sisi tunashukuru, tunapambana, mwalimu anatuelekeza na tunaenda kufanya kile ambacho mwalimu anatuelekeza, inshallah na tunapata matokeo.
Umeweka historia kuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao mawili ndani ya dakika 7 katika michuano hii.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na ni kitu ambacho mwalimu wangu naamini alinitabiria kuwa leo ukipambana utaweza kufunga na wewe utakuja kuwa man of the match katika mechi hii. Alinitabiria mapema. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na kuweka jitihada, nimepambana na kile mwalimu ambacho ananielekeza, nimeweza kupata matokeo hayo, na namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli kwa kupambana na kushirikiana na wachezaji wenzangu, naamini tutafikia malengo ambayo sisi wenyewe tumejiwekea na taifa kiujumla.
Kwa upande wako sasa, wewe kama mchezaji ambaye tuseme umeibeba Tanzania sasa baada ya kufunga magoli mawili kwenye mchezo mmoja wewe peke yako, unalizungumzaje hilo kama mchezaji?
Kwanza najisikia vizuri, hakuna mtu ambaye amelibeba taifa na akajisikia vibaya. Kiukweli najisikia vizuri na Watanzania wanatuamini kile tunachokifanya na wanatupa moyo na unaona wanajitokeza uwanjani kwa wingi kuja kutupa sapoti. Kwa hiyo tunawaomba waendelee hivyo hivyo kuja kutusapoti kwa sababu bado mashindano yanaendelea. Kwa hiyo tunawatia moyo na hivi tunavyoshinda na wao wanaingia moyo wa kuendelea kuja kutusapoti. Kwa hiyo hatuwavunji moyo tunaweza kusema. Kwa hiyo tunawashukuru sana na waje watusapoti, inshallah tuweze kufika mbali zaidi. Shukrani.